Uhali gani mtazamaji wa Jamvi Online TV, ikiwa leo ni Disemba 22, tumefika katika fukwe hizi za Coco Beach maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, lakini kubwa kabisa lilotufikisha mahali hapa ni kujua mwendelezo wa fukwe hizi. Toka kipindi kile tulisikia kwamba fukwe hizi zimefungiwa, baadaye zikafunguliwa, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka huu kama sijakosea, ambapo kulikuwa kuna wimbi la kwamba watu wanatakiwa waondoke hapa ili zitengenezwe fukwe za kisasa zaidi. Ni moja kati ya mipango ya Mheshimiwa Rais Magufuli ya kutaka Tanzania ya kisasa zaidi. Lakini baada ya kuonekana kwamba watu wa hapa, yani wafanyakazi wa fukwe hizi, kwamba watakosa mahali pa kwenda, baadaye manispaa ya Kinondoni kupitia meya wake ilitengua kauli ile ambayo ilionekana kwamba iliwaathiri au ingewaathiri wafanyakazi wengi ambao wako hapa Coco Beach. Na hapa niko na mmoja wa kiongozi wa fukwe hizi, atajitambulisha na atatuambia cheo chake, lakini pia atatuambia basi hali halisi toka kipindi kile mpaka sasa hivi kuna maendeleo ya biashara yakoje. Je, kauli ile iliathiri wafanyabiashara pamoja na wageni ambao wanakuja mahali hapa? Karibu sana.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Kwa jina naitwa Ahmed Abdalla Ahmedi, mwenyekiti wa uokoaji, utunzaji mazingira na usalama katika eneo la Coco Beach. Ni kweli mwezi wa 9 tulipewa taarifa kwamba eneo hili lifungwe kwa sababu ya kupisha ujenzi ambao serikali walitenga zaidi ya bilioni 14.5 kwa ajili ya kujenga eneo hili. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Meya alitoa wiki moja ili tuondoke. Baadaye tukamwita meya wa manispaa ya Kinondoni ili tuweze tukakae naye ili tujue hatima yetu, kwa sababu lengo hii ni bichi ndo kubwa kuliko bichi zote katika eneo hii wa mwambao wa Pwani. Tunapokea watu kutoka sehemu mbalimbali, mikoa ya jirani pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Meya huyu tulikubaliana kwa atatupa siku 45 tuwe tushahama na tuipishe ujenzi na eneo hili litawekwa uzio. Lakini kwa bahati mzuri, wakati rais anazindua au sijui anaweka jiwe la msingi, nadhani sikosei, katika eneo la Vingunguti, alitoa kauli kwamba eneo hawa watu tuendelee kubaki, na mpaka leo tupo kwa ajili ya rais, na kwa kujua eneo hili lina watu wengi, na kwa kuamini urais huu ni rais wa wanyonge, anapenda wananchi wake, ameturuhusu mpaka leo bado tunaendelea kuwepo. Lakini baada ya hapo rais akaenda mbali zaidi, akasema kwamba tuna ujenzi wa barabara kutoka eneo ya Aga Khan kupitia huku baharini, ambalo eneo hilo ambayo barabara hiyo inaendelea kujengwa. Lakini wakati huo huo wao watu wa manispaa walitaka kujenga hapa kwa muda wa miezi 6. Inawezekana wangalimaliza wao kujenga barabara nini fuko hizi za bahari, lakini barabara ingalikuwa bado haijesha. Sasa hii ikaonekana inawezekana ujenzi ukaingiliana. Rais ndipo alipotoa hapo akasema kuna mita 40 ambazo zitachukuliwa kutoka barabarani kuja huku baharini, lakini kuna mita 60 ambazo ni tunaita ni open space. Je, ukija hapo mita zaidi ya 100, ukiliangalia eneo litaobaki ni dogo. Kwa hiyo ukasitishwa huo ujenzi, na natoa wito tu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wengine, Coco Beach haijafungwa, Coco Beach ipo na tumejiandaa kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Tuna ulinzi wa kutosha, uokoaji wa kutosha kwa kushirikiana vyombo vya ulinzi na usalama. Jeshi la polisi tunalo na vyombo vingine vya ulinzi wa usalama. Na hata wiki hii iliyopita tulikwenda kukutana na kamanda wa maji Tanzania, Afande Mwaijage, ametuhakikishia kwamba atashirikiana na sisi kuhakikisha watu wote wataokuja kuogelea wanakuwa salama, boti zipo za polisi na doria ya polisi. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama tunafanya navyo kazi pamoja. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sikukuu hizi za mwaka mpya pamoja na Christmas, tunasema wananchi wa Dar es Salaam na mikoa mingine waje kwa wingi Coco Beach, usalama wao upo.
Labda toka kipindi kile cha mwezi Septemba mpaka sasa hivi, na ukilinganisha na kipindi cha kabla ya mwezi Septemba, ujaji wa watu kwenye fukwe hizi ukoje? Labda umepungua, umeathiriwa na kauli ile?
Ile kauli imetuathiri sana. Imetuathiri katika njia mbili. Baada ile kauli ya kufunga Coco Beach, lakini Coco Beach yenyewe ina maana eneo la baa.
Likaungua moto. Kwa hiyo watu wakawa na ile dhana ile kwamba Coco imefungwa na Coco imeungua moto. Kwa hiyo watu wakawa hawaji, matokeo yake wanakwenda Kawe Beach. Lakini Coco Beach iliyoungua moto bado inafanya kazi na Coco Beach yenyewe ipo. Kwa hiyo mihogo ipo, maboya ya kuogelea yapo, boti zipo, na usalama upo. Kwa hiyo tunawaomba watu waje.
Kwa kuwa nahodha wetu ni kiongozi hapa, tutaanza naye kabla hatujafika kwa wanaye. Tuanze na baba wa familia. Kuna malalamiko fulani yamekuwa yakitokea sana kwa sababu umetuambia masuala ya ulinzi yatakuwa imara. Sasa huko nyuma kulikuwa kuna malalamiko kwamba baadhi ya vijana wenu hapa ambao wanafanya kazi hii ya kuwafundisha watu kuogelea huko katikati, wakifika ndani zaidi kuna mambo wanakuwa wanawafanyia watoto wa kike ambao sio ya kiungwana, kama kuwashikashika, kuwachezea sehemu za siri, kwa sababu wanajua kabisa nimeshamfikisha huku na hajui kuogelea, hakuna namna ambavyo anaweza akanikatalia hili jambo.
Hilo swala nimelisikia kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini tunachosema, kama unavyoona ndugu mtangazaji, wale pale wanaogelea. Watu wale wanaogelea, kamera ya nation, wanaogelea. Baharini huogelei peke yako. Unaogelea watu wengi. Na mnapokwenda bahari sehemu yote watu wanafata. Kwa hiyo wewe kama unafanyiwa kitendo chochote cha unyanyasaji, piga kelele, omba msaada kwa mtu wa karibu yako. Lakini cha pili, hawaji kutuambia sisi. Mimi nipo hapa kiongozi, na wao wengi wananijua. Na unapotoka kwenye banda, mabanda haya tumeyaweka na kila banda lina chubu yake, rangi ya chubu yake. Wewe kama umefanyiwa uhalifu huo, toka na chubu, shika mkononi, omba uongozi, njoo tupe taarifa. Sisi mwenye banda tutamuuliza hizi maboya mtu gani alimpa.
Chubu unamaanisha ni haya maboya.
Lakini mkumbuke hii ni public beach.
Yeah.
Wanakuja watu tofauti kutoka maeneo mbalimbali. Wanakuja na tunaona watoto wanaume, wanawake na wanaume. Inawezekana wakawa na mahusiano. Sisi hapa hatuulizi vyeti vya ndoa. Tukikuona umekuja na mtu wako, mmekodi boya, mmeingia baharini, sisi tunasema mmetoka wote, na tukizingatia umri ni zaidi ya miaka 18. Lakini kwa sababu hayo mambo yapo na tumefungua, sisi tulifungua jarada polisi marini la uchunguzi kuhusu hayo malalamiko, na vyombo vya ulinzi, jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi juu ya hizi habari. Lakini sijapata mie moja kwa moja mtu ametoka baharini kuja kunilalamikia kwamba amefanyiwa iko kitendo. Na kama yupo huyo mtu, sisi tutamchukulia hatua, tutampeleka kwenye vyombo husika ili sheria ifuate mkondo wake.
Sasa labda mpaka sasa hivi mmeshawaza kwamba ni sheria gani ambazo mnaweza mkazichukua kwa watu wanaofanya vitendo hivyo?
Ni sheria ya kujamiana mwaka 98. Kama tutathibiti amefanya tendo hilo, daktari akathibitisha, wachunguzi, jeshi la polisi wao ndo wataalamu wa kuhoji, atafikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa maana mahakama, ili haki ya huyo aliofanyiwa ipatikane.
Hivi imeshawahi kutokea kwamba hizi tube boya limesha upepo katikati ya maji wakiwa wanaogelea watu?
Hata likisha upepo hali dhambi, kwa sababu lenyewe ili automatically linajijaza kwa kutumia, kwa hiyo halingii maji kwa sababu lina nini kifuniko juu.
Si litaingia maji? Labda kwa mwaka huu wote, maana tuko mwishoni Disemba hii, mmewahi kupokea labda taarifa za watu kuzama, kupoteza maisha, au nyinyi wenyewe mmeokoa idadi ya watu kadhaa kwa ambao walinusurika kuzama?
Tumepokea, wapo tuliowaokoa na wapo waliozama, lakini tukatoa maiti zao, lakini pia tumepokea maiti nyingi ambazo zinaletwa na maji. Kwa hiyo kwa idadi ya haraka haraka kwa hapa sina, kwa sababu hivi vitu vyote viko kwenye maandishi. Lakini hata jana juzi tumeopoa maiti moja police mess ya mvuvi ambayo imeletwa na maji na ilikuwa imeharibika.
Kwa hiyo kuna ambao wanakutwa na maiti lakini hawajaanzia kuogelea hapa.
Na kuna wanaoletwa na maji kwa sababu bahari ni haikai uchafu. Hata wewe ukaenda kuogelea bahari inapiga kelele ni uchafu. Kwa hiyo ni mara kwa mara wanaokufa, inawezekana mtu akafa Kigamboni au akafa Buyuni au akafa Mafia, lakini maiti ikaletwa hapa. Lakini pia inawezekana akazama hapa, maiti tukaenda kuitoa Msasani. Kwa hiyo hayo yanatokea. Kwa hiyo kwa mwaka huu vifo ambavyo vilitokea kuna hivi kuanzia mwezi wa 12 ni vifo Kimoja ambaye mtoto mmoja kwa jina anaitwa Fatuma, walikuwa ni hawa watu wanaokimbia asubuhi, mnaita jogging. Alikuja na wenzie, walikuwa wasichana wanane, wanne waliingia watu wanane, wanne wakataka kuzama, lakini watatu tuliwaokoa, mmoja wa Fatuma alifariki dunia.
Ni mtoto wa umri gani?
Ni mtoto wa miaka 14. Anatokea Mwananyamala. Lakini pia tuna opoa maiti ambazo zinaletwa na maji. Na hizo zote tukishazipata tunawapigia ndugu zetu polisi, kwa sababu tunafanya nao ushirikiano pamoja, na taarifa pia tunapeleka kwa kamanda wa maji Tanzania ambaye yeye mwenye ndo dhamana wa ile eneo la bahari.
Upatikanaji wa ndugu zao unakuwa ni mwepesi au mgumu?
Upatikanaji wa ndugu zao unakuwa ni mwepesi kwa sababu kwanza kabla tujapata kuopoa maiti tunakuwa tushapata taarifa ndugu zao wanatafuta ndugu yao ambaye alipotea kwenye maji. Kwa hiyo sisi tunafanya juhudi na matokeo yake kwa tunafanikiwa kupata hizo maiti.
Jinsia gani mnaokota maiti zao sana?
Jinsia wanaume ni wengi sana. Wanawake tangu mimi niwe kiongozi hapa, huyu ni mwanamke wa tatu na zaidi ya miaka 8 9, lakini wanaume ni wengi kidogo.
Tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Jamvi, kama ulivyomsikia, huyo ni mkuu wa ulinzi na amethibitisha kwamba Coco ipo salama kabisa na inaendelea kama zamani, na ametoa wito kwamba Christmas hapa patadamshi na ulinzi utakuwepo madhubuti kabisa kwa ajili ya kuhakikisha wanaofika hapa au wageni wanaofika mahali hapa wanakuwa salama salmini. Lakini madam tumefika Coco, hatutaishia tu kuzungumza na mkuu hapa, tutazungumza na wafanyabiashara. Tunaona kwamba kuna biashara nyingi, kuna watu wanakuja kuogelea, kuna watu wanafanya biashara kama za kukodisha nguo za kuogelea, kuna wengine wao wenyewe wanawafundisha watu kuogelea. Tutazungumza nao, kikubwa ni tujue tu biashara ikoje na kuelekea msimu huu wa sikukuu.